Nje ya Diamond ambaye amechukua MTV.
Hivi ni msanii bora wa mwaka
Wa kiume kwa Afrika.
Kwa Afrika. Nyie inawaingia akilini? Hamuogopi?
Tuzo umeziona?
Mimi nimeiona tu we, kuna tuzo na vijituzo. Nimeiona MTV EMA. Ile ni tuzo kubwa. Umenielewa vizuri? Na watu walikuwepo pale ni wazito. Wakina Shania Twain, wakina Nicki Minaj, zile ndio tuzo. Hizi wakina Burna Boy, wakina Rema, wakina nani, wakina Asake, zile ni tuzo kubwa Afrika na duniani zinatambulika.
Kina Burna Boy. Diamond kachukua best Africa.
Yaani watu yeah, my dear, my dear, my dear, zile tuzo zinafahamika duniani.
Kwamba hakuna Asake, hakuna kina Burna Boy.
Achana na hizi tuzo ambazo hata wewe unaweza kuziandaa. Wewe unaweza ukaandaa tuzo. Tuzo juzi kaandaa Mona Lisa. Ha? Wewe una hela zako huko nje unaweza ukaandaa, ndugu yako anaweza kaandaa, ukawachukua kijiji chako ukawapeleka huko. Kwa hiyo sio vitu vya kushangaza. Zile tuzo kwanza, ukiingia MTV, ukiingia Sheikh
Anaposti Chris Brown akichukua ujue.
kaposti Chris Brown, ewa mdogo wangu unadai lunch. Una akili sana. Kwa hiyo hizi nyingine tuache pige kelele. Acha wapige kelele. Zile tuzo ambazo wamechukua hazina tofauti na tuzo zetu za Tanzania.
Sema Lokole Awards, so amua kugawa.
Lokole, yeah, mimi niamue. Kwa sababu hata H Baba pia alishakumpaga tuzo. Kama mna kumbukumbu nzuri, H Baba alishakumpatia tuzo. Kwa hiyo ni za kawaida tu zile. Kwake yeye kwa sababu labda akachukulia nje ya nchi ndio yani kwake itakuwa big issue. Yeye na Diamond nani anatakiwa asherekee, afunge mtaa?
Diamond. Alafu nakumbuka zile tuzo Diamond kashazizoa sana 2016, 17.
Yeye tatu mfululizo, lakini wapi kafanya matashtiti?
Na sidhani kama Diamond, nafikiri aliomba asishiriki.
Hii yenyewe kuposti hii tuzo hii kuposti kuambia asanteni mashabiki wangu si nini, mpaka tumempigia kelele Diamond, usifanye hivyo, usivimbe kiasi hicho, haitakiwi.
Alikuwa anavimbia wazungu.
Alikuwa anavimbia wazungu eti. Ukasema hapana, Chris Brown kaposti, wewe kwa nini usiposti? Itakuwa yule kachukua madogoli. Sasa zile tuzo
Au kalipa asipromote. Au amelipa asipromote zile tuzo.
yote inawezekana. Alafu na kila tutakuwa na siri nyingi sana kijana. Haki ya Mungu. Yote inawezekana, ni tuzo za mtu binafsi, ni biashara.
Maana Baba Levo anasema pengine ni promotion ile kwa sababu haiwezekani aziposti yeye.
Ile shehe ni biashara ya mtu ambayo endelevu. Ipogo tu wakina Diamond huko ashapitaga pitaga ashachukuaga chukuaga sana vikombe vile, wakina Latifa wanakuja pale wanachezea chezea. Ni tuzo za hazina kichwa wala miguu. Ukikosa sawa, ukipata sawa. Diamond yenyewe kwa zipromote, lakini yeye kwa sababu ni tuzo watu wajua yule, kwa sababu watu wengi toka ametoka WCB hajawahi kushirikigi tuzo za vile. Hajawahi kupataga tuzo za kimataifa, labda tuseme kutoka nje. Maana kwenye engo ya kimataifa zile tuzo hazipo. Umenielewa vizuri?
Nigeria pia wazipapati.
Hawazipapatikiwa Nigeria. Kwa hiyo yeye anafanya vile ili kuwa mashabiki wake wamuone, nimechukua tuzo, nimefanya nini? Mwacheni asherekee kwa sababu hakuwahi kutoka kimataifa nje ya Tanzania kwenda kuchukua vituzo kama vile. Hajawahi toka ametoka WCB.
Kwa hiyo tuseme ule msafara wake ambao anataka kutembeza zile tuzo ni msafara ambao hauna maana tuseme.
Ni kujitetea, ni sawa sawa na Simba sasa hivi wanavyokuambiwa sijui wamehujumiwa tano, sijui wamefanya nini. Ni hali ya kujitetea, kuwaridhisha mashabiki. Mwacheni afanye jamani. Mwacheni afanye.
Sababu nakumbuka Diamond tuzo ya kwanza kutembeza watu ilikuwa ni MTV ambayo alishindana na ule Muhindi, I think ni Muhindi maarufu kweli na followers wengi kuliko Diamond.
Sana sana sana.
So alideserve kutembea nayo Babara.
Ali deserve. Diamond akisema sasa hivi afunge mtaa kwa MTV EMA, ukiangalia watu wazito akina Nicki Minaj ambao walikuwa pale, ana haki ya kupewa kibali cha kufanya kile anachokifanya. Vituzo vitatu, vituzo vya mtu binafsi, Lokole Awards, unakuja wanapigia watu kelele. Kweli? Ah, basi wewe punguani akili na muda pia unao.
Kwa hiyo tuseme mafuta ataenda bure, atawachosha mashabiki.
Mafuta yani na management yake, ndio maana nakwambia hivi management nao pia
Kuna namna.
kichwani. Kichwani. Tafuta management nzuri ambayo inakushauri mambo mazuri. Zuchu kachukua tuzo, naye angefunga mtaa.
Hajapost.
Zuchu aposti.
Kama Nigeria una vimba.
Dume zima eti nenda kwa na mbavu zimemtanuka kifupi kijeba, nenda kusimamisha watu eti airport. Na akili.
Bana tufanye collab kila show nikupe pesa. Nasikia Abdu moyo unataka lakini akifikiria familia ngoma inakataa, lakini hela kutaka anataka. Ni kweli.
Nani alimwambia mzee?
Diamond unajua ana moyo mzuri kwa watu wasanii, na kwamba Diamond ukifanya kitu kizuri kukuchana kitu cha kawaida, haijalishi utakuwa mdogo kiasi gani. Ndio maana ya kuwa giant wa nchi. Inasemekana kwamba walikuwa na discuss tu kwenye 1 na 2.
Nasikia Abdu Kiba alikuwa anataka lakini anaogopa familia kwamba itamtenga. Unapomwona Abdu Kiba anasema ni kwa karibu na Diamond, sema familia tu inambana.
Na ngoma washafanya, sio kwamba anataka. Wimbo wameshafanya. Abdukiba na baadhi ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo si jambo ambalo la kuficha, hata Diamond alishalizungumzia na kuweka wazi, sio kwamba anataka, na anaongea na Simba kila leo. Sema tu kwa sababu ya familia walimuweka kitako na kumwambia unachokifanya sio vizuri, kama unamtukanisha ndugu yako. Kwa hiyo na yeye lazima afuate protocol za kifamilia, umeelewa? Hawezi kuwa kaidi familia. Diamond atabaki kuwa rafiki yake, ile familia itabaki kuwa familia, na unajua magubu ya familia zetu za Kiswahili. Kwa hiyo lazima afuate protocol, lakini moyoni mwake anatamani hata kesho wimbo utoke, maisha yake mengine yaendelee.
Sawa. Tumzungumzie msanii mpya D-Voice Jini. Comment zimekuwa nyingi kwamba huyu jamaa ataenda kuwafundisha watu muziki. Haswa haswa wale ambao walitoka WCB ndo ataenda kufundisha kwamba nyinyi simjikute mmehitimu, masomo bado, lecture bado haijaisha.
Masomo baadaye. Na uzuri wa WCB wanajua kubrandi. Tanzania branding ilibaki moja ambayo inaweza kusimamisha msanii na akasimama dunia ikamuona. Umenielewa vizuri? Hebu pitia kwenye akaunti ya Instagram ya D-Voice sasa hivi. Umenielewa vizuri? Alikuwa na followers wangapi?
71.
71,000. Sasa hivi ana ngapi? Laki na.
100,000 na kama 60,000 ndio kama sio kumwangalia.
Anakimbilia 200,000.
Alikuwa kama vile upepo anatembea kwenye Instagram unashindwa kusoma namba.
Yaani upepo wake. Alafu andika tu pale Instagram, andika D-Voice Jini.
Hizo account.
Hizo akaunti sasa hivi zilizochakaa huko ndani. Kwa hiyo ni kitu kimoja, ni mapokezi mazuri sana. Yaani Diamond tukubali tukatae, ni mtu ambaye anawekeza, jicho lake linaangalia mbali, anawekeza kwenye pesa.
Anajua biashara.
Anaijua biashara vizuri, anajua sasa hivi Watanzania wanataka nini, kitu gani kimepungua kwenye rebo yangu, ili wasiingiliane. Mkihitaji atakuja ataweka mpaka watu wa hip hop. Umeelewa vizuri? Bado hajamaliza.
Lakini
Ataweka mpaka watu msanii wa hip hop pale katikati. Ukitaka hip hop unapata, ukitaka nini unapata, taarabu ukitaka unapata, yani ni full package na wote watasimama. Umemwona D-Voice? Atakuja atawaacha wote waliotangulia kwa hiyo wasanii vile bolebo hivi wote, mpaka huyo anayetaka kushangilia tuzo atakuja atasimama.
atawaacha ama tayari kashawaacha wasanii ambao katika leo kwa mtambulisho
Dunia ni ya D-Voice sasa hivi, mji ni wa kwake, ni yeye na kutambaa nao.
mji wa kwake.
Washaanza kumfananisha na Rema. Wewe uogopi? Mapema tu jana usiku hata masaa mangapi hajamaliza washampambanisha na Rema.
Unajua tu tuzo umezisahau, unampa
Watu wa... Ndugu yangu, yule mzee anajua biashara, anajua technique, anajua Watanzania wanataka nini.
Juma yote 9 nasikia D-Voice acha miaka 22 bado ndo kwanza na miaka 20. Mbona kama anakuja kwa bilionea?
D-Voice ni mdogo. D-Voice ni kutuliza akili yake. Yaani D-Voice ni yeye na upepo wake na management yake. Lakini D-Voice dunia imempokea. Na magoma unayasikia.
Bana dogo kaimba piano, kaimba nyimbo za kulalamika, kaimba mshiriki, kila ngoma package.
Watu walikuwa wanajua akifika pale ni mwanzo mwisho ni nini singeli, mwanzo mwisho, lakini kabadilika, kabadilika mpaka kabadilika tena. D-Voice anajua bwana.
Nasikia kamkalisha kuna ngoma Love Love vule kwa tapatapa.
Ushindani kwenye rebo unatakiwa. Vile ndio unatakiwa, umeelewa vizuri. Fanya kitu kizuri ili wenyewe kwa wenyewe ndani ndani. WCB ninachowapenda wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Ili kuleta ile radha watazamaji ama wasikilizaji, mabando yao yasiende bure. Umeelewa vizuri? Ukisikiza nyimbo na Lavalava kali, ukisikiza nyimbo na Mbosso ndio usiseme. Huku ukija kwa Zuchu Lolo, mama yangu, mama Simba la Simba Dangote ndo hatari kabisa.
Simba la Simba Dangote.
Kwa hiyo yani ni wewe unavyotaka na sisi tunakupa burudani unaoitaka wewe.
Kuna wadau walikuwa wanasema Diamond hawezi kushindana na Don Jazzy, lakini tumeona amefanya kile ambacho amekifanya Don Jazzy, kusainisha watoto wadogo. Ndio hiki ambacho kimeenda kutokea. Wakati Rema anatambulishwa alimba, wakati Rema ngoma yake ya kwanza ambayo haijaenda worldwide, alimba nyimbo ya Kinigeria.
Wewe una akili sana.
Watu wakasema bado, Don Jazzy akaenda kamswitch. Diamond amefanya vyote katika kitu kimoja. Tuseme Diamond jana pia kulikuwa kuna mjadala Nigeria, na hisi Diamond atakuwa ameona na watu wake karibu wa social media watakuwa wameona. Walikuwa wamsainisha Diamond na Olamide. Jinsi gani Diamond akitoa msanii kama Olamide lazima aende Africa wide kwanza, anaanza Africa.
Na Olamide.
So country wide, anaanza kwanza Africa.
Wa Nigeria walikuwa mjadili.
Yeah, of course walikuwa wanamsainisha na Olamide.
Wewe uogopi?
Nafikiri ilikuwa taarifa wanazo kwamba Diamond anatambulisha msanii mpya.
Taarifa Shekhe ni dunia. Shekhe ni dunia. Yule mtu ana karma yake. Yaani ana kitu chake, jicho lake linaona mbali.
Umeelewa vizuri? Wewe mtu ogopa, toka 2018 anajitabiria kupata tuzo kubwa za MTV EMA. Kwamba bado mimi sasa hivi nazipigania huko Magrammy niingie, lakini leo hii yuko wapi? Tunamzungumzia kwenye Magrammy sasa hivi. Ndoto zake kupata wanamposti na vitu kama hivyo.
Rema anampost, sio rahisi.
Ina maana jicho lake lilikuwa linaona mbali. Hayo ni malengo. Jicho hilo alikuwaga nalo marehemu Ruge zamani, ndo kalipata uchifu sasa hivi. Kwa hiyo watu wasikae, hawa sio wote. Nikwambie kitu. Sisi tunakaa kwenye vigio hivi na wasanii. Umeona hao wote wanajipambanisha na Diamond. Wao wote wanaomtukana, wanaomsema vibaya Diamond. Umeelewa vizuri? Wote wanamsema kwa sababu ya riziki. Leo hii upigwe marufuku usimuongelee Diamond shehe. Shughuli imeisha.
Tunaanza sisi kwanza wa media.
Shughuli imeisha shehe. Ukiletewa tu barua pale pap, stop, usimuongelee huyu bwana. Shughuli imeisha.
Una kazi.
Utamsema kwa uzuri, utamsema kwa ubaya, lakini engo yoyote tukubali tukotaa, yule ndo anatupa riziki sisi wachambaji. Utasema ukweli, utasema uongo, riziki yako ipo. Utamuongelea nani? Kwa engo ipi?
Kama jina linavyosema, riziki anatoa Mungu, lakini hutuma mtu ili kuipata ile riziki.
Ili uipate ile riziki. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukubali tukatae yule kwa engo yoyote, Mungu katupa tunu.
Sawa.
Tungekuwa macholi sasa hivi tungekuwa wezi.
Juma, nimeona mjadala, naomba tumalizie na hili, naona frame imekuwa kubwa. Nimeona mjadala. Watu wanasema Marioo eti akae vizuri, maana Rema Tanzania huyo anakuja na upepo wake. Huenda Marioo akarudi kule kule, chukua mali zangu, akaanza kulalamika tena, inatosha kwamba pengine Rema D Voice akasepa na bibie we, maana na upepo wake dogo. Kwanza wameendana wadogo.
Na. Marioo atabaki kuwa Marioo, ana ladha yake. D-Voice atabaki kuwa D-Voice, ana ladha yake. Mradi hapa tunataka mziki mzuri, na ukipata mimi napenda sasa hivi waanze kumpambanisha D-Voice na wasanii wakubwa kama hivyo akina Marioo, kwa sababu pia inaleta chachu, pia inampa chachu yeye msanii kufanya vizuri ili kupata kushindana na msanii huyo mkubwa. Umeelewa vizuri? Leo hii watu wanamshindanisha na Rema, sio wanamfananisha na Rema, wanamshindanisha kama hivyo na Marioo. Ni kitu kizuri pia, inampa chachu Marioo kwamba nisipitwe, na itampa chachu pia D-Voice kufanya vitu vizuri ili ampite Marioo. Mimi napenda hivyo. Akaze msuri, safari ndio imeanza, watu tupo kwa ajili ya kumsapoti, na kama hivyo asilewe sifa.
Anko mjamzito au story mtandaoni Anko P?
Ana ujauzito.
Bado mapema eh?
Bado mapema sana, anatafuta hela kwanza.
Tafuta hela.
Wanatafuta wote. Marioo kaambia bado saizi.
Watu wanadai eti Marioo eti ampeleki mtoto photoshoot sijui apige picha
Piga picha nini? Marioo usiki, Marioo kazi yake ni kutoa hela tu.
kama zamani.
Majukumu mengine anafanya mwenyewe mwanamke. Hawezi kumpangia eti hii hapa kapige picha, hii hapa nenda kale ya Paula kakua sana.
Inaonekana Paula pia amekuwa sasa hivi.
Unamuona sasa hivi anaandika andika. Anawaza hela tu mwanzo mwisho.
Okay. Sawa, tumalize na hili. Kuna ushikaji wa kweli kati ya Rayvanny na Harmonize, maana tunaona wanakomentiana. Ila kama Harmonize na huwa anaanza kucomment kwa Rayvanny. Nani anatamani kuwa karibu na mwenzake unavyoona?
Ni unafiki tu unaendelea pale, hamna hata urafiki wa kweli. Wakikaa pembeni wote wanasemana. Yaani unafiki, mimi nawajua wasanii vizuri bwana we. Uko na hivyo kuna tenda labda inataka kuja huko ipo njiani ndo basi, lakini hakuna urafiki wote, ni unafiki na uzandiki wote.
Sawa bana.
Wale hata waongee wasiongee, lakini baba yao atakuwa huyo huyo mmoja.
Simba la Masimba Dangote.
Yaani hivyo wakatai dunia ipinduke, wangekuwa wezi, wengine wanalimba wanani korosho huko sijui wapi wapi huko, wengine wangekuwa vibaka, lakini wakubali wakatai, riziki wamepewa na Mungu, lakini msababisha riziki ni nani? Simba la Masimba Dangote. Wakae wasiongee.
Hivi ni kweli ndugu yako ameachika eh?
Nani?
Diva the Boss.
Si ya juu ya Diva ndugu yangu.
Au kila siku wale wanajipi.
Wale si unajua futui.
Okay, sawa bana, tuko na Juma Lokole, shout out kwa timu yako.